Kinaweza kudhani mechi hii haihitaji promotion, inajiuza. Sisi wengine tuna experience na hizi mechi. Sisi hatufanyi promotion tu kuuza mechi, tunafanya promotion ya kuuza na bidhaa zetu. Bidhaa ni pamoja na fan engagement, bidhaa ni pamoja na kuuza kadi za kidijitali, ni pamoja na jezi, lakini kuwaweka sokoni wachezaji waonyeshe ubora wao, ni lazima tuitangaze hii mechi. Rafiki yangu mmoja juzi kaandika, kuna rafiki yangu mmoja kaandika juzi hapo, kuna mtu anaongea hii press please, natoa na elimu, sizungumzi tu na public eh? Elimu ikitoa mashehe wakiwa wanadarsisha, hapatikiwi mtu mwingine aseme haramu eh? Sawa. Na mtu kaandika, tunataka tuone style mtakaotumia kwenye press, kwenye promotion. Style yetu ni very simple. Mimi na rafiki yangu hapa, ndugu yangu, my colleague, tutakwenda kwenye media tour, kwa maana tutafanya media tour, tutakuja kwenu, tutazungumza, tutataja viingilio, tutataja promotion, itapita PA gari, kwa maana itakuwa inatangaza, inauza na jezi, inauza na tickets. Bahati mbaya sana hamna miongoni mwetu atakayerukia fuso. Huyu mtu amevaa suti yake, safari suti, huwezi kwenda kumpandisha fuso akawa ana katika katika, haiwezekani, ni upuuzi utakuwa. Yanga ni kubwa sana, hatuwezi kufanya vitu vya ovyo ovyo, hatuwezi kudandia matreni kisa kwenda kufanya promotion, baadaye tukavunja viuno, tukavunja miguu, faida gani? Wala hatuwezi kufanya kazi ya kwenda kupiga piga misele mitaa yote. Hiyo kazi kuna watu maalum wanalipwa kwa kazi hiyo, sisi tunalipwa kwa kazi nyingine, tumegawana malipo. Tuwezi kwa mpaka kazi za watu wengine tufanye sie, itakuwa ni roho mbaya, hatuhusiki. Style ni hii, tutatumia social media effectively, tutakwenda kwenye vituo vyenu vya TV, radio kusema account za Yanga zitapush. Tutaweka na centers za kuuza jezi na tickets kurahisisha, lakini pia tumeomba wenzetu wa Ncard leo wanaanza kuuza ticket. Tumekusudia tuwe na over 2/3 ya washabiki wa Yanga kwenye ule mchezo, ndio target. Tunajua wenzetu wako demoralized, wako down, wengi watasusa. Wakisusa sisi tutakula, ingawa tungependa nao waje. Tunakusudia katika wiki hii pamoja na mambo mengine kutoa zawadi tofauti tofauti kwa washabiki, ikiwemo zawadi ya kiingilio cha shilingi 5,000 sambamba na jezi. Kuna promotion maalum ya jezi mpya ya Yanga tumeishusha, itauzwa shilingi 25,000. Yaani unatoa 25,000 unapata jezi na tiketi ya mzunguko, au unatoa 15,000 unapata tiketi ya mzunguko na jezi ya msimu wa 2021-22, sorry 2021. Kwa hiyo kutakuwa na punguzo maalum kwa kiingilio cha mzunguko, kwa maana ya kutoa jezi za msimu huu na msimu uliopita. Za msimu uliopita ukinunua, ukitoa 15,000 unapata jezi na tiketi yako ya mzunguko. Ukitoa 25,000 unapata jezi ya msimu huu na tiketi yako ya mzunguko. Hizo ni promotion ambazo tunazifanya kwa hype mechi. Viingilio vingine ni shilingi 10,000 orange, 15,000 VIP C, 20,000 VIP B na 30,000 VIP Tiketi zinaanza kuuzwa leo. Pamoja na hayo, tutakuwa na centers ambazo zitauza ticket kuanzia kesho, pamoja na hizo jezi, kwa maana hiyo promotion na punguzo ya bei. Achana zile gari ambazo zitakuwa zinapita Dar es Salaam zikifanya hiyo kazi, lakini kutakuwa na maeneo maalum Mbagala, Gongo la Mboto, Tegeta na eneo gani lingine, maeneo manne tutakuwa nayo maalum, na tutakuwa tuna post kwenye account zetu za Instagram, Facebook na nyingine. We know hii ni mechi ngumu, lakini niwahakikishie we have the best, best, best team kwenye East Africa hivi sasa. Wanasema mngekuwa timu nzuri msingetolewa first round. Ngoja niwaambie, mechi ya mwisho ya FA iliyofanyika Kigoma, I think imefanyika tarehe kama sikosei, tarehe 26 au 25 Julai. Hapa tushacheza ligi msimu mzima. Wiki baada ya siku tatu Kagame Cup imeanza Dar es Salaam, na sisi tumeshiriki na baadhi ya wachezaji wetu kina Dickson walishiriki wengi. Tukacheza mashindano haya for 10 days, 14 days, 12 days or whatever. Katikati ya August timu imekwenda pre-season. Hawajapumzika hapo, baadhi ya wachezaji hawajapumzika. Mwisho wa mwezi pre-season haikuwa ndefu, tukaja kucheza mechi hapa ya wiki ya Mwananchi. The next week tumecheza Champions League, wiki ya kwanza ya Septemba. Muunganiko wa wachezaji wetu haukuwa uko sawa bado, kocha alikuwa na miezi michache katika timu, hatukupata better pre-season. Yani a lot of things ambazo zilifanya Yanga tolewe first round kwa maana preliminary, na wote mnajua. Wale leo Rivers wakiambiwa warudiane na Yanga, sidhani kama watakubali wakiangalia ule mziki. Okay, yameshapita, tumetolewa bahati mbaya. Lakini wenzetu waliopata pre-season wakacheza mechi za maana wakafanya hivi, wao pia raundi ya kwanza out. Na ndio maana wanarudia rudia kuliita kombe la Afrika. Na kujifanya hili ni kombe kubwa. Walitolewa klabu bingwa Afrika, raundi ya kwanza out, tena na timu weak kutoka Botswana. Kiacheni kujitoa wazimu, kuna kujifanya kama vile hili kombe. Yani hata jana kama Yanga ingeshinda, that's not an issue, kwa sababu nusu fainali ya shirikisho nini, sio Champions League ile. Baadhi ya wachambuzi wamefanya kama vile ilikuwa inacheza Champions League, sio Champions League. Champions League yuko Ahly, yuko Setif, yuko Petro Atletico. Yes, lile ni kombe la loser. Mmekaa kutwa kucha, alafu akawa wanaipromote ni kitu kikubwa. Waigeni, tuige uchawi mliofanya jana. Mnacheza na moto ndani ya uwanja Yanga Afrika. Tukakaa hapa tuanze kufanya mambo ya kibwegebwege kwenye ndani ya pitch. Kwenye nchi ya watu mnafanya wanga, mnawanga. Hapo mnataka wachambuzi mnatuambia Yanga tuige, tukaige kurogana mule. Sie. Hawa watu wamerogwa. Anaandika makala ndefu kabisa. Unajua Yanga atakaige si. Kwa hiyo tukaige kwenda kuroga. Tukaige kwenda kuroga. Ni vipi bwana? Hii Yanga na hayo mambo ya kuiga, lakini sio hatuwezi kwenda kukaa pale kuwanga, unawanga watu wanaona. Mnawanga ndani ya pitch. Video zipo, afu tunataka sisi tukaige. Tuwezi kwenda kuiga ujinga. Yako mambo unaweza tukaiga. Mmefanya hili kombe lilikuwa kama hili ni kombe la loser.
Watu walioshindwa, mlifungwa na makirikiri, mmekula tatu hapa, mnajitia wazimu. Oh, sisi timu kubwa, unajua hii Simba kubwa kubwa kucheza kombe la shirikisho. Acheni bwana, mmekaa mka hype mechi mkaanza kutuponda, hatujui kufanya promotion. Mimi sijui kufanya promotion ya mpira. Nani alianza kabla yangu kufanya mambo? Kwa hiyo kama nifanye promotion niruke madadala na go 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 go. Mimi tuwezi kufanya kazi hizo sisi. Yanga kubwa, Yanga ni klabu ya watu. Mnafanya mambo ya ajabu. Jana kuna mwandishi mmoja kaandika, anasema oh, unajua refa alikuwa mbaya. Leo ndo mnaona VAR mbaya. Pale mlipo ya michongo ilikuwa sawa eh? Acheni bwana, msitake kufanya, yani yote ni kuipush, kuiput down Young Africans, kumfanya Haji mtu dhalili. Haiwezekani. Hivi vitu anagawa Mungu. Yanga kushinda mwaka huu kuwa mpaka sasa hivi unbeaten, pamoja na ubora, lakini vile vile tuna bahati. Haji kutajwa tajwa kila mahali, vile vile pamoja na ubora wangu kama ninao, nina bahati. Mechi inachezwa Soweto, mabango anawekwa Haji Manara. Wewe uone hiyo? Wewe nani ukubwa huu nimeupangamie? Mungu. Woga wa Haji. Mbona wewe uwekwe jina lako? Kaa na mabango kabisa, Manara, Manara, Manara. Soweto. Tunakaa anayetoa ni Mungu. Na hii Yanga mwaka huu kama tumeandikiwa kuwa mabingwa ni Mungu kapanga. Usishindane na nguvu ya Mungu. Tunao wachezaji wa kufanya hivyo, pamoja na kwamba Mungu ameweka mkono wake, lakini tunayo quality. Wapeni heko GSM waliofanya usajili huu. Mtu kama Bangala haingii akilini, unawezaje kumkompea na mchezaji mwingine? Kuna mtu anamponda mpaka Mayele. Hebu imagine amefunga magoli mechi ngapi mfululizo? 6.
Zote ngumu.
Zote mechi za maana, na mabeki kila mechi wanakuja namna hii. Lakini anaweka, anaweka, anaweka. Bado mtu unakaa unaandika makala ndefu kama mkojo wa Firauni, unamponda. Hawa watu wetu akili hawana. Kwani ukikaa kimya utaonekana wewe hujui? Yote ni kutafuta nini? Followers, ni kutafuta likes. Hawa watu sasa hivi wazimu tulionao katika nchi yetu ni watu kutafuta likes kinguvu. Kwa mtu anaona akimponda Mayele, akimdhalilisha Haji atapata likes za kutosha. Unapata likes leo, baada ya siku mbili unarudi kule kule na likes zako 2 5. Ndio nini sasa? Wazimu mnafanya. Mmerogwa. Acheni watu waliochaguliwa. Kuna kundi la watu wamechaguliwa lina mkono wa Mungu. Sema hawa ni mwachagua katika hili, hawa wale tuliopewa jambo hili tuachieni, acheni hizi. Na nawaambia wazi wazi, pamoja na kwamba tunatoa heshima kwa Simba kama timu nzuri, lakini Yanga kama kuna club tumeifunga mara nyingi zaidi duniani ni Simba. Wala tuogope hata kidogo. Idadi ya magoli tuliowafunga Simba toka timu hizi imeanzishwa ni nyingi kuliko idadi ya timu zote za ligi kuu zinazocheza Afrika. Yaani changanya Liberia, Nigeria, Cote d'Ivoire, zote Misri, zile timu zote zinazocheza Premier League. Basi ukichanganya namba yake, magoli tuliowafunga Simba ni mengi kuliko hizo timu. Kwa hiyo nadhani tukaogopa timu hii. Sisi tunaichukulia ni mechi kama mechi nyingine, na tunaichukulia mechi hii pamoja na uzito wake ni mechi inayohitaji points 3. Washabiki wa Yanga nawaomba tu kitu kimoja. Kama kuna siku tunataka tuonyeshe how Yanga is big ni kwenye mechi hii. Wachezaji wamewalipa, wanaongoza kwa points 13. Uongozi wa Yanga na wadhamini wao umewalipa, wamewaweka juu kileleni. Sasa zamu yetu washabiki kwenda kulipa.
Hal jazaa'ul ihsan illa al-ihsan. Kila siku narudia, malipo ya wema ni wema. Twendeni tukajaze uwanja. Simtegemei mwana Yanga wa Dar es Salaam wabaki nyumbani, simtegemei. Na tuonyeshe tunaweza kujaza uwanja bila kurukia madaladala wala kutumia kispika cha sumu ya panya, sumu ya panya, nauza dawa mende na hatutumii hivi spika vile abadan katu. Siwezi kukaa mimi mtu mzima sumu ya panya, sumu ya panya, haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani hata kidogo. Mimi nikakaa na kispika kile cha kusudia sumu ya panya, yaani mimi umri huu niuze sumu ya panya kweli? Kwa hiyo wana Yanga, mimi sifanyi kazi hiyo, siji kwa daladala wala sipandi lori. Nitazungumza na nyinyi, nitakwenda kwenye vituo vya redio na mwenzangu Bumbuli, tutapiga promotion, tutakwenda kwenye social media. Wakati wa fans engagement ni wakati mwingine, sio wakati wa promotion ya mechi. Maana kuna watu wanachanganya agenda. Fans engagement ni kitu kingine na promo ya mechi ni kitu kingine. Hamna fans engagement ya kupanda nani mtu mzima kaka cheka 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 cheka, haiwezekani. Sawa ndugu zangu wana Yanga, wananchi, sitegemei tuonane kwenye wiki hii. Wiki hii nina mambo mengi kichwani. Haiwezekani kila wakati tunaonana, tunapiga porojo, tunapiga picha, tunakatiana muogo kidogo, tunachukua, haiwezekani. Sawa ndugu zangu, eh? Kwa hiyo nimemaliza la kuongezea, naomba wanahabari, huu utaratibu wa wenu wa kuingia ni ule ule ambao mnautumia siku zote, lakini katika siku tatu hizi nne tunaomba support yenu, mtupokee. Wiki hii sasa lao lishaishi, ule ukubwa uliokuwa unatumika kama kivuli haupo. Sasa sitegemei tena makala nyingi za wakubwa tuzungumzie mechi. Wale hawana ukubwa wote, wale wa kawaida tu kama anavyosema yule mkanga nani, sawa, na ndio ukawaida wao ndio tutauona na tumeuona, sawa eh? Kwa hiyo naomba wanahabari, acheni makala zile za michongo sasa, ziacheni, twendeni tukazungumzie football. Wote sasa tuko katika ligi ya nyumbani, sawa eh? Wote makekeke kwa kivuli wanajificha mna hivi. Twendeni tukazungumzie football, twendeni tukazungumzie dabi ya Kariakoo. Narudia, ni dabi ya Kariakoo. Dabi ya Dar es Salaam ni Yanga na Azam, ndio timu za Dar es Salaam. Dabi ya Kariakoo Jumamosi tarehe 30, kiingilio 5,000, mzunguko plus jezi mpya inakuwa 25,000, au kiingilio 5,000 plus jezi ya msimu wa 2021 kiingilio 15,000, pamoja na kiingilio inakuwa 15,000. VIP, sorry, orange 10,000, VIP C 15,000, B 20, A 30,000. Ticket zinaanza kuuzwa leo kwa Ncard. Hope 2/3, yani kama kuna washabiki watatu watakaokuja uwanjani, wawili wawe wananchi, wawili wawe wananchi. Hii mechi sisi ndio mwenyeji, na wenzetu wako sasa hivi dhalili, maskini watia huruma. Asanteni. Maswali?